Maoni yangu katika swala zima la mwanamume kumnunulia mwanamke abaya, naweza nikasema ni sawa kumnunulia abaya, lakini sio lazima, kwa sababu nguo zipo za stara za aina nyingi. Naweza ikawa simnunulia abaya, lakini akamnunulia labda madera, kamnunulia kanga, yani kitu chochote kwa ajili ya hii sikukuu, kwa sababu siku ya sikukuu asubuhi mtu anaweza akavaa tu hata juba akaenda zake msikitini akaswali na siku ikawa imepita, kwa sababu tunashauriwa ikifika kipindi cha sikukuu mwanamke, sio mwanamke tu, kuanzia watoto, baba, mama, tuvae nguo mpya kwa ajili ya sikukuu, kwa sababu tumefunga siku 30 au siku 29, alafu tumekuja kwenye sikukuu. Kwa hiyo tukiwa tunasherehekea sikukuu ya Idi, inabidi tuvae nguo mpya, tule, tufurahi, tusherehekee. Kwa hiyo kwa abaya sio lazima. Kama mpenzi wako au mume wako hana uwezo wa kukununulia abaya, kwa hiyo si lazima upate hiyo abaya, lakini kama uwezo anao basi akununulie, lakini tusiweke kwamba lazima nipate abaya, nipate pashmina, hiyo haina ulazima. Lakini kama ana uwezo huo wa kukununulia basi akununulie. Katika swala zima la abaya, tukisema kwamba umlazimishe mwanamume akununulie abaya, kwanza itakuwa unamuonea. Kwa maisha yetu sasa hivi, kwa wanaume ambao wana kipato cha hali ya chini, kuweza kuafford kununua abaya original, kiukweli yani ni wanaume wachache sana wanaweza kununua abaya. Abaya inaanzia 180,000 ambayo ndo nzuri, kuendelea 300,000, 400,000. Kuna maabaya mpaka ya milioni 3. Leo hii unaweza kukuta mtu anataka abaya la 700,000, wakati 700,000 ndio mtaji wa mume wake. Kwa hiyo maabaya yapo na tutavaa, zipo kopi nyingi ambazo 45,000, 50,000, 60,000, lakini abaya original ni ghali sana, na sio lazima pia mwanamke eti lazima ulazimishe ununuliwe abaya. Kama mtu umemwona kavaa abaya, mwingine anaweza akasema amenunuliwa, lakini kumbe amenunua mwenyewe. Kwa hiyo tupambane tupate hizo pesa za kununua, sio lazima wanaume watununulie.